E bwana, mambo yameshawaka moto sasa, hautakiwi kupumzika hata kidogo, kwa sababu Rema, Diamond, Fally Ipupa, Zuchu, Tyla, Yemi Alade, Black Sherif, Didi B, Jux, King Promise, Harmonize wote watakuwa jukwaa moja wakitumbuiza siku ya kesho kuelekea Trace Award ambazo zinafanyikia Februari 26 kuelekea kule Zanzibar, visiwa vya Zanzibar. Mwaka huu imechagulika Tanzania kama ndo nchi ambayo itakuwa ni destination ama mwisho wa tuzo hizi kufanyika, kwa sababu wameipa heshima Bongo Flava, kikiwa kigezo kimojawapo ama kipengele kimojawapo kilichowekwa mwaka huu ni Bongo Flava, kipengele cha Bongo Flava. Sasa inawezekana ikawa ni nafasi kubwa sana kwa Watanzania, lakini kitu kikubwa ambacho kimewafurahisha watu wengi ama Watanzania na watu ambao wanaopenda mziki wa Tanzania ni namna ambavyo Diamond Platnumz amepewa nafasi kubwa ama heshima ama kuwa kivutio kikubwa kweli kweli katika tuzo hizi za Trace Award mwaka huu 2025. Tunatambua moja ya performer ambao wataenda kutumbuiza siku ya kesho ni Rema akiwa on top kabisa, yani kama msanii ambaye anatarajiwa kufunga show ama kuwa msanii ambaye ndiye kilele kikubwa cha show hii ama tamasha hili. Rema akafuata Diamond Platnumz kisha Fally Ipupa. Tunawatambua Fally Ipupa na Diamond Platnumz wamekuwa na ukaribu kwa muda mrefu kweli kweli. Sasa safari hii wanaenda kutumbuiza kwenye jukwaa moja. Kumbukumbu zangu haziniambii kama hawa watu washawahi kutumbuiza jukwaa moja. Lakini sio hapo tu. Kuna msanii mwingine kutokea Bongo anaitwa Harmonize. Nadhani watu wengi watakuwa wanamfahamu bana. Huyu ni mkali wa vocal kutokea Tanzania na anatamba kweli kweli na Bongo Flava yake. Jamaa na yeye pia ni mtu mmoja wapo ambaye ataenda kutumbuiza siku ya kesho. Mtu mwingine ni dada yetu Zuchu Zuhura. Huyu atakuwa nyumbani kabisa, viwanja vya nyumbani. Yemi Alade Mama Africa atakuwa ni mmoja wa watu ambao watakuwa wanatumbuiza siku ya kesho. Listi ni kubwa kweli kweli. Jux pia ni mmoja wa watu ambao wanatarajia kutumbuiza siku hiyo. Sio hapo tu, bado kuna dada yetu Abigail Abby Chams ni mmoja wa watu ambao wanatajwa kutumbuiza, bila kumsahau Bien na Ali Kiba. Wapo wengi kweli kweli. Hao ni baadhi ya watu ambao nimetokea kuwataja ambao watasimama kuweza kuperform siku hiyo, na ni mmoja ya watu ambao wanawania vinyang'anyiro tofauti tofauti katika tuzo hizo ambazo zinatajwa kufanyika siku ya kesho. Hivi sasa wamewasili tu Zanzibar wakiweza kujiandaa na show na hivi na hivi na vitu vingi ambavyo wanategemea kwenda kuvifanya. Sasa Diamond amekuwa lulu kama jina lake ambavyo linasema mwenyewe. Mwanzoni ilikuwa ni Rema. Rema amechelewa kufika, leo ndo ameripoti rasmi, lakini Diamond, kila mmoja alikuwa anamsogelea Diamond, kila mtu alikuwa anamtaka Diamond, kila mtu alikuwa anapiga story na Diamond, kiasi kwamba jamaa hata muda wa kupumzika sidhani kama alikuwa naye. Harmonize tunaona asubuhi alishare kipande na sisi akiwa yupo barabarani anatroti bana, anafanya mazoezi kuonesha kabisa kwamba ya I'm strong, mimi ni bora, mimi ni na mwili ambao mwili wangu sio wa kizembezembe, na mazoezi yote yani kuelekea hii show ambayo inategemea kufanywa siku ya kesho. Kwa hiyo inawezekana hii show imepangiwa kweli kwa kweli, sio ya kuichukulia kiwepesi kabisa, kwa sababu kila mmoja anataka kwenda kutengeneza heshima, kila mbongo anataka kwenda kutengeneza heshima. Kwako wewe unahisi tuzo hii ni nani ambaye mmoja ya watu ambao watakuwa wanashindana, nani ataenda kuondoka nayo? Kipengele kimojawapo kinamkutanisha Diamond Platnumz, kinamkutanisha Rema, kinamkutanisha Wizkid, kinamkutanisha Jux, kinamkutanisha Fally Ipupa. Unadhani ni nani ataenda kutoboa? Kwenye Bongo Flava sitaki kuongelea sana kwa sababu Bongo Flava sio yenyewe ndio tunaitambua hapa Tanzania. Usisahau kumpigia kula msanii wako ili apate tuzo, usije baadaye ukaanza kulalamika kwamba sikuonesha usapoti au tuzo hizi ni za upendeleo. Mpaka pale wakati mwingine utakapokutana tena, it's me Jibril Person Kesa Mateka man.